Tuanze kuongea vitu ambavyo vilikuwa viko hadharani.
Karibu popote ambako unatutazama katika dakika 30 zenye uchambuzi wa kina na habari kede kede kuhusiana na yale ambayo yanaendelea katika soka la Tanzania. Hii ni Kabumbu Show, kipindi pekee ambacho ulimwengu mzima kinazungumzia soka la Tanzania. Kuna kingine zaidi ya hapa East Africa Television. Mimi ni Jonas Emmanuel Maziko, kiongozi wako kwa siku ya leo, nikiwa pamoja na wachambuzi wa soka Ali Maeta Mbele pamoja na Suleiman Matola. Tunakukaribisha tafadhali. Tunachokizungumzia ni dirisha la usajili ambalo linaendelea hapa nchini Tanzania na timu baadhi ambao wakubwa Simba na Yanga wameonekana kugombania wachezaji ikiwemo mfano Deus Kaseke pamoja na wengine wengi. Yapo mengi utakayoyafahamu. Tuko na Vodacom, kazi imebakia ni kwako. Tarejea.
Mziki wangu ni mchakato, ni kuhusu kusambaza hisia, kusherekea na kwenda na mdundo. Mziki inaniwezesha kusikiliza, kupenda, kusambaza nyimbo nizipendazo kwa rafiki zangu, familia yangu. Hivyo basi, jiunge na mchakato wa mziki kuanzia sasa, uweze kufurahia mziki kwenye store kubwa ya muziki, tena ya wanamuziki wa kitaifa na kimataifa. Hifadhi nyimbo zipendazo na uzisambaze. Download ama pakua application ya mziki kujiunga na mchakato wa kusikiliza, kupenda na kusambaza mziki. Pakua nyimbo zilizo kwenye chati, hifadhi nyimbo zipendazo, sambaza kwa rafiki zako.
Tumerejea kwa mara nyingine. Kama nilivyokuambia hapo awali, tunachokizungumzia ni usajili ambao unaendelea hapa nchini Tanzania kwa vilabu vinavyoshiriki ligi kuu ya Vodacom, hasa msimu ujao, wapi ambako vilikuwa vimeharibu katika msimu uliopita na sasa vinajaribu kusajili viweze kuweka sawa. Tumetoka kuwatazama Vodacom, kazi ni kwako. Tuje tuizungumzie Real Madrid. Simba na Yanga mara nyingi wamekuwa wakigombania sana wachezaji. Deus Kaseke pamoja na wengine wengi wanatajwa kugombaniwa. Simba akimtaka Yanga anamtaka. Ni falsafa au ni tatizo?
Kwa hivi ni vilabu ndo vinavyokinzana siku zote, washindani hawa wa jadi, na imekuwa ni kama ni wanasema ni utamaduni kwamba mchezaji yote ambaye mara nyingi akitakiwa na Simba utaona hata Yanga pia wanamtaka, na hili pia limethibitika kwa huo usajili ambao unazungumza wa Deus Kaseke na Peter Mwalyanzi. Hawa wachezaji wawili walikuwa masuperstar wa timu ya Mbeya City, unaona wote timu zote mbili zilikuwa zimewa approach, lakini baadaye Simba wanampata Mwalyanzi na Yanga wanakuja kumchukua Deus Kaseke. Ukiangalia kwa sababu hata tulikuwa tunazungumza siku moja tukasema kwamba inawezekana kukawa kuna mapendekezo ya makocha, mabenchi ya ufundi, kwa maana mabenchi ya ufundi ya Yanga na mabenchi ya Simba, yote yalikuwa yamewa pinpoint hao wachezaji. Lakini ukiangalia kwa trend ya wachezaji ambao huwa wanasajiliwa na Yanga na Simba, imekuwa ni kawaida sasa kwamba hata wakati wa kina Mbuyu Twite wakati anasajiliwa kutoka Kongo, alitakiwa na Simba na Yanga pia walimtaka.
Na Yanga anamtaka.
Hata kina Haruna Niyonzima alitakiwa na Simba na Yanga anamtaka. Kwa hiyo mimi nafikiri
Inakuwa ni falsafa Matola kwamba Simba anayemtaka mchezaji na Yanga pia anamtaka, au tu ni kile kuomeshana?
Mimi nafikiri imekuwa ni kawaida na sio kama ilivyoongea Ali hapa, sio ndo mwaka wa kwanza huu hapa, hapana, karibu ni miaka yote inakuwa ni hivyo. Kwa hiyo mimi naona kwamba ni ukawaida wa Simba na Yanga kuwa mchezaji wake akitakiwa na huyu na yeye akuwa anamtaka huyo. Kwa hiyo nimekuwa kama desturi.
Kwa mfano Deus Kaseke alikuwa na umuhimu sana katika klabu ya Yanga na Simba pia alikuwa anamhitaji sana mchezaji huyo.
Kwa mapungufu waliokuwa nayo Yanga baada ya kuondoka Mrisho Khalfan Ngassa, mwalimu alizungumza kwamba moja kati ya replacement ni Deus Kaseke, na ukiangalia performance ya Deus Kaseke kwa Mbeya City unaona kabisa ni mtu ambaye anaweza akacheza maeneo yote mawili, kwa maana ya upande wa kulia na upande wa kushoto. Na hata ukiangalia upande wa Simba, ukiangalia kwa upande wa Simba waliokuwepo wale pembeni, regular player ambaye ni wa pembeni pengine labda ni huyo Ramadhani Singano ambaye bado usajili wake bado unasumbua, lakini regular player kwa upande wa pembeni ambao Deus Kaseke anacheza, hata pale angecheza Simba upo uwezekano pia angeweza kupata nafasi, lakini huu msuguano mara nyingi sana huwa unatokea na Yanga na Simba ni kwa sababu Yanga na Simba ndio zina fedha. Of course wameongezeka na Azam.
Kwa maana hiyo kwamba Mayai unamaanisha kwamba alivyoondoka Ngassa hakuna mtu ambaye angeweza kuziba pengo katika klabu ya Yanga, hata wale ambao Yanga B.
Of course inawezekana wakawepo wachezaji ambao wangeweza kuziba pengo, lakini yule ambaye alipata bahati ya kuonekana, kwa sababu pamoja na mambo mengine sometime pia kusajiliwa katika hizi timu inategemea pia na bahati, kwa sababu wako wachezaji wengi wazuri lakini hawajapata nafasi ya kuonekana. Sasa Deus Kaseke utakumbuka
Simba ilikuwa inamhitaji Mwalyanzi.
Sana hata Kaseke ilikuwa inamhitaji kutokana na matakwa ya mwalimu, na hata ukiangalia Simba ujue Simba kama ilivyoongea Ali upande wa kulia ama kwenye mawinga vile tuna matatizo. Tuna Messi peke yake tu, tulikuwa tuna Chanongo ndo kama hivyo hayupo. Kwa hiyo kulikuwa ni lazima Simba ampate mtu kama Kaseke kama Mwalyanzi ili kuweza kuziba pengo ambalo limeachwa na baadhi ya wachezaji.
Kwa hiyo wale ambao wako Simba B pengine hakuna ambaye anafaa kuziba mapengo yao.
Unapomtoa mchezaji Simba B kuja Simba kubwa huwezi kumpa nafasi ya moja kwa moja kuja kufanya vizuri kwa sababu ni mchezaji ambaye anataka time kidogo ujue yani. Kwa hiyo unapochukua mchezaji kama Kaseke tayari mchezaji ambaye kishaiva anakuja moja kwa moja kufanya kazi.
Na kwa nini vilabu vingine vinakuwa vingi katika ushindani huo Mayai?
ni kwa sababu
Sijasikia Kagera Sugar, Mtibwa Sugar akimtaka.
ni tofauti ya uwezo wa kipesa, kwa sababu zinazosajili utaona hata kwenye magazeti zinazosajili ni Yanga na Simba of course pamoja na Azam. Na hii ni kwa sababu zenyewe zina wanachama wengi na pia zina uwezo wa kifedha na wachezaji wote wanaocheza timu ndogo. Kwa maana hizo timu za Mbeya City, Ruvu Shooting, JKT Ruvu, Mgambo, sijui mchezaji yote akicheza timu hiyo, moja kati ya malengo yake pamoja na kwenda Ulaya au kucheza mpira wa kulipwa, lakini akipata moja kati ya timu kubwa hizi mbili, of course pamoja na Azam, hawezi kukataa. Ndio sababu naona hao wote kina Malimi Busungu au kina Peter Mwalyanzi wote inabidi wajiunge na Yanga, Simba au Azam.
Mimi ni walaumu scout ambao wanatumika katika vilabu. Walikuwa wanatafuta wachezaji hata Mbonde na alikuwa anatajwa mara nyingi na tushai kulizungumza kwamba alishatakiwa kwenda Simba lakini baadaye akaonekana uwezo hana. Saa hizi bado tena anatajwa kuhitajiwa na hivyo vilabu viwili.
Mimi nasema kwamba Mbonde sio kwamba uwezo hana. Mbonde bado ana uwezo, mchezaji mzuri sana, bado mdogo kabisa. Na kweli alikuja kipindi fulani kwa ajili ya majaribio, lakini Simba alishindwa kumsajili akaja kaenda Mtibwa.
Alishawahi kuja Simba kipindi fulani.
Kwa hiyo Mbonde bado mchezaji mzuri na ni bado mchezaji ambaye anaweza kucheza katika klabu yoyote hizi kubwa, Simba na Yanga. Tatizo
Simba na Yanga zimeshindwa kulea wachezaji mpaka wategemee kutoka Mtibwa na wengine.
unalea wachezaji lakini lazima ufikie hatua lazima ununue. Pamoja kwamba utalea lakini lazima vile vile ifikie hatua ununue pamoja kwamba unalea wachezaji.
Yanga nimzungumzie labda kwa mfano huyo tu ambaye tunamzungumzia saa hizi Salim Mbonde. Yanga imetajwa kumtaja kwamba inamhitaji, lakini kipindi hicho hicho ukienda pale Morogoro ukimlinganisha Salim Mbonde na uwezo ambaye anacheza Isangao ambaye yupo katika klabu ya Yanga B, wakati Ngao anaonekana mzuri.
Sometime pia hizi, unajua hizi timu kubwa sio hapa Tanzania tu, mara nyingi sana timu kubwa huwa zikiona kila mchezaji mkubwa zinataka zimchukue. Ndio, yani moja kati ya sifa za kuwa timu kubwa ni hiyo kwamba ukimwona mchezaji mkubwa lazima unataka kumchukua, na ili mchezaji awe mkubwa ni lazima achezee timu kubwa. Kwa hiyo sometimes pia hizi wachezaji wanakumbwa na hali hiyo kwamba lazima ili yeye awe mkubwa lazima achezee timu kubwa.
Unakubali kwanza alama hai kwamba ili uwe mchezaji mkubwa lazima ucheze Simba na Yanga.
Lazima huwezi kuwa mchezaji mkubwa ukacheza timu ndogo.
Niza Alfani hadi anaondoka Tanzania alikuwa mchezaji mkubwa kwa mchezaji mdogo na hakucheza Simba na Yanga.
Of course alikuwa ni mchezaji mkubwa na ni mwana experience. Amecheza of course, kaja kuchezea Yanga mwishoni baada ya kutoka kule Canada, lakini alikuwa ni of course alikuwa ni mchezaji mkubwa.
Sasa ila kwenye ubora wake Niza yule kwenye ubora wake hakucheza Simba na Yanga na alikuwa mchezaji mkubwa.
Nachosema ni kwamba kwa Tanzania timu kubwa ni Yanga na Simba of course pamoja na Azam. Sasa ili mchezaji awe mkubwa ni lazima acheze timu kubwa, kwa sababu tunapozungumzia hizi Yanga, Simba na Azam ndio timu pekee ambazo huwa zina uhakika wa kushiriki michuano ya kimataifa kila mwaka. Kwa hiyo ili mchezaji awe mkubwa ni lazima acheze michuano ya kimataifa. Sasa hiyo huwa inapelekea wachezaji kuwa na utashi wa kutoka kwenye timu zao ndogo, hata kama atacheza na perform vizuri, anaweza kawa anaishi vizuri, lakini akajikuta anajiunga kwenye timu kubwa ili apate nafasi ya kucheza katika michuano mikubwa.
Inaashiria nini Matola? Kugombania wachezaji kwamba wachezaji hawatoshi Tanzania ambao wapo au majina.
Mimi nasema kwamba wachezaji wanaweza kuwa kweli hawatoshi, lakini hata kama angekuwa wanatosha, inapofikia swala la usajili, hata kama angekuwa wanatosha, lazima kutawala watakuwa ni best ambao lazima Simba na Yanga wagombanie katika usajili.
Hii ni Kabumbu Show, tutarejea baada ya muda mfupi kutoka kusoma kile kilichoandikwa katika ukurasa wetu wa Facebook.
Mziki wangu ni mchakato, ni kuhusu kusambaza hisia, kusherekea na kwenda na mdundo. Mziki inaniwezesha kusikiliza, kupenda, kusambaza nyimbo nizipendazo kwa rafiki zangu, familia yangu. Hivyo basi, jiunge na mchakato wa mziki kuanzia sasa, uweze kufurahia mziki kwenye store kubwa ya muziki, tena ya wanamuziki wa kitaifa na kimataifa. Hifadhi nyimbo zipendazo na uzisambaze. Download ama pakua application ya mziki kujiunga na mchakato wa kusikiliza, kupenda na kusambaza mziki. Pakua nyimbo zilizo kwenye chati, hifadhi nyimbo zipendazo, sambaza kwa rafiki zako.
Asante kwa kuwa unajiunga nasi na pia asante kwa ambaye umeanza na sisi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, hujachelewa. Huu ni wasaa wa kusoma kila ambacho umetuandikia katika kurasa yetu ya Facebook. Nawe pia asante ambaye unatembelea katika tovuti yetu ya www.kabumbu.co.tz kupata habari za kitaifa na kimataifa zinazohusu soka la hapa Tanzania na hata mipakani mwa Tanzania. Yote tunagusa katika tovuti hiyo. Tukianza na ujumbe wa kwanza ya Barnabas Pambe, anasema kugombania wachezaji Simba na Yanga ni desturi yao kila msimu. Je, kila mchezaji wanayemgombania kila msimu ni chaguo la benchi la ufundi? Mimi siamini katika hilo. Ufundi Matola, huwa mnachagua nyinyi makocha ndipo viongozi wengine wanaanza kugombania au wenyewe?
Unajua timu hizi za Simba na Yanga ni timu za siasa. Kweli mwalimu anaweza akatoa mapendekezo kwenye benchi la ufundi, lakini akatokea kiongozi tu kwa sababu ni siasa akaenda kusajili mchezaji ambaye yeye kwake anaona anaweza kumpandisha market kwa sababu yeye ni kiongozi tu basi.
HB Mdesi anasema yote hayo ni kukomoana kwa Simba na Yanga, ndio maana wanakuwa mbele katika swala zima la usajili tofauti na vilabu vingine.
Kuna kukomoana ndani yake.
Kweli, kwa sababu siku zote timu hizi huwa hakuna mtu anayetaka mpinzani wake afaidiki. Kwa hiyo sometime hata akionekana mchezaji mzuri, lakini tu kwa sababu hawa ni wapinzani, wanaona hapana, huyu mchezaji akienda katika timu pinzani mimi atakuja kuniumiza. Kwa hiyo unakuta anamsajili hata kama kwenye benchi lake wako wachezaji wengi wenye uwezo ule. At the end of the day mchezaji huyo anafika anakaa benchi mpaka kipaji kinapotea. Kwa hiyo sometime pia wako wachezaji wengi huwa wanapotea tu kwa sababu ya mambo ya utani wa jadi.
Athmani Wachemba anasema kutoka Morogoro anasema imekuwa utashi kwa vilabu vingi hata duniani, ikifika dirisha dogo la usajili kugombania, kila klabu inakuwa inagombania. Meseji nyingine kutoka kwa Musa Mchonjo kutoka Mafia mkoani Pwani, kugombania wachezaji ni kawaida tu kwa soka duniani kote, hata Bayern Munich nao wanafanya hivyo. Meseji ya mwisho kutoka kwa Alex Samuel, kwa mtazamo wangu hivi vilabu viwili Simba na Yanga huwa ndiyo tamaduni wake wa kugombania wachezaji kwa muda mrefu na kuwasajili kwa aina hii, lakini matokeo yake huwa ni bahati kwa wachezaji hao kuperform katika timu zao. Hichi ndicho ambacho umetuandikia katika kurasa yetu ya Facebook. Tutarejea baada ya kutoka kuwapata Vodacom maneno mazuri kuja kutazama mtaani wao wamezungumziaje.
Mziki wangu ni mchakato, ni kuhusu kusambaza hisia, kusherekea na kwenda na mdundo. Mziki inaniwezesha kusikiliza, kupenda, kusambaza nyimbo nizipendazo kwa rafiki zangu, familia yangu. Hivyo basi, jiunge na mchakato wa mziki kuanzia sasa, uweze kufurahia mziki kwenye store kubwa ya muziki, tena ya wanamuziki wa kitaifa na kimataifa. Hifadhi nyimbo zipendazo na uzisambaze. Download ama pakua application ya mziki kujiunga na mchakato wa kusikiliza, kupenda na kusambaza mziki. Pakua nyimbo zilizo kwenye chati, hifadhi nyimbo zipendazo, sambaza kwa rafiki zako.
Vodacom, kazi ni kwako, mtandao bora kabisa Tanzania. Timu kongwe Tanzania Simba Sports Club na Young African zimekuwa na tabia ya kusajili wachezaji kwa kugombea. Mfano mzuri ni Deus Kaseke ambaye Yanga wamemsajili kutoka Mbeya City na Peter Mwalyanzi ambaye Simba wamemsajili kutoka Mbeya City. Timu hizi zote mbili zilionekana kuwahitaji wachezaji hawa. Zinafanya hivi kwa sababu Tanzania kuna uchache wa wachezaji ama ni falsafa tu ambayo imezoeleka? Mimi ni Frank Charles Gibebe, turejee kwa wadau kusikia wanazungumzia nini kuhusiana na hili.
Swala hili nalizungumzia kwa pande zote mbili. Wachezaji wa hapa nyumbani wote uwezo sawa. Hapa juzi hapa Yanga alikuwa amesema oh, tumefunga usajili wa wachezaji wa ndani, alafu mwisho wa siku wakamsajili Malima Busungu. Ina maana kwamba alikuwa anataka Simba simsajili mchezaji kwa sababu Simba alikuwa anamhitaji yule mchezaji. Umeona? Baada ya masaa mawili matatu Yanga wakamtangaza Malima Busungu kwamba kasaini Yanga.
Yanga na Simba wanafanya hivi, je, ni kutokana na uchache wa wachezaji Tanzania ama ni falsafa tu ambazo zimezoeleka kwa timu hizi mbili?
Hizi falsafa kutoka miaka yote wanagombea wachezaji hapa, alafu nao wachezaji wa nyumbani hawa timu ndogo akishajua wanakutana na Simba na Yanga wanakaza. Mimi ninachokiomba kwa viongozi wetu waangalie wachezaji, maana wachezaji wengi hata wanaotoka nje hamna kitu, nishangaa tu uwezo sawa sawa na bora, yani bora hata tuwe na wao wengi.
Yale ya kila mwaka ndio hayo hayo ambayo yanazidi kujitokeza aidha kujirudia. Usajili wa Simba na Yanga ni usajili ambao ni wa ubabaishaji ambao una asilimia fulani kwa viongozi. Nilichogundua mimi au kubaini, haiwezekani kwamba mchezaji tayari kashatumikia kilabu miaka 10 leo unamrudisha kuja kucheza katika hiyo klabu, na wakati kuna wachezaji ambao ni wengi, ni wengi zaidi yake yeye.
Jambo kubwa ni kuhusiana na kugombea wachezaji. Mfano mzuri ni kwa Deus Kaseke ambaye Yanga imemsajili kutoka pale Mbeya City, lakini kwa mchezaji mwingine Peter Mwalyanzi ambaye Simba imemsajili kutoka pale Mbeya City. Kumekuwa na shida kwamba Simba ilimtaka mchezaji huyu, Yanga pia ikamhitaji, na mwisho wa siku Yanga wakafanikiwa kumsajili Deus Kaseke. Hapo ndio tunapojaribu kutazama zaidi. Ni kwa nini timu hizi mbili zimekuwa na shida hii? Ni falsafa ama ni mbinu tu?
Kwa mimi jinsi ninavyoelewa, kwa sababu kwanza moja mpira nimecheza, tujaribu kuangalia, yapo mengi ambayo yalifanyika hivyo toka kipindi cha nyuma. Viongozi wanakwambia tumeshamsajili Kaseke wa Simba Sports, kumbe hicho kitu hawajakifanya hivyo. Umeona? Sasa hii ni kuwadanganya wananchi. Kesho yake tunakuja kuona kwamba yule mchezaji kaenda upande wa pili. Hao wachezaji wote unawasikia kwamba mchezaji sijui kachukua milioni 30, milioni 40, ina maana kwamba anakuja kupata kama milioni 25, milioni 30. Unaweza kumkuta mchezaji mzuri anataka kwenda kuchezea Simba. Kama akisema kwamba milioni 30 pale pembeni kwamba wanamwambia sisi tunataka milioni 10 ziwe za kwetu. Kikataa kaachwa.
Hii ni falsafa ya viongozi wetu waliokuwepo katika mambo ya mpira. Watu wanafanya mipango yao, maana mchezaji yule watu wanaingilia kati, wanaongeza nini? Kama mchezaji kwa thamani yake milioni 15, watu wanafanya mipango, mchezaji baada ya 15 anataka 30, nyingine inaingia mikononi mwa watu. Kwa hiyo hii ndio falsafa yetu ya viongozi wetu sisi wa mpira.
Kwa ni falsafa na mbinu ya kukomoana.
Ndio hivyo falsafa na mbinu kukomoana ili mtu aonekane yeye nani nani.
Maeneo mengine kumekuwa mfano timu za nje kumekuwa na ile system, mbinu ya kutumia mascout kwa ajili ya kutafuta wachezaji kuanzia mwanzo ligi inaanza mpaka mwisho. Unafikiri hili wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club na Young African wamelikosa?
Hilo swala hawawezi kulifanya kwa maana kila mtu yupo pale kimaslahi yake. Inabidi wajipange, watafute watu wa mpira, watembee nchi nzima, kwa maana tuna wachezaji wazuri. Mikoa yetu tuna mingi, watafute watu wa mpira, watembee mikoani, watafute wachezaji ambao wana uwezo wa kucheza mpira, wawatie katika timu ili tucheze mpira, tuache figisu figisu.
Ni pia inakuwa kama fashion fulani, ikishaisha ligi kuna kwenye inakuwa kama ligi nyingine kwamba nani zaidi, kwamba kiongozi wetu kwa nini alimtaka pale, kwa nini ashindwe? Kwa hivyo hiyo inachangia time nyingine hata mchezaji kununuliwa kwa bei sio thamani yake, japo safari wamejirekebisha kidogo, lakini hicho ndio kinachangia. Lakini pia timu zenyewe hazijajenga vizuri vikosi vyao vya pili kama zamani. Kama utaangalia timu za Ulaya kule, wachezaji labda wa Arsene Wenger sio wa Mourinho. Sasa wao unaweza kwa mchezaji mzuri tu yupo kule Mbeya City, lakini katika mfumo mwingine akaletwa kwenye timu labda ya Simba ikawa kwenye mfumo mwingine, akaja pale akaharibu vibaya sana, alafu watu wakaona labda sijui ndo kalogwa, sijui kafanyaje, sijui kaletwaje. Uwezi Didier Drogba akaenda kuchezea Arsenal. Kidogo wachezaji wa Ferguson walikuwa wanafanana na wa Mourinho. Kwa hivyo hapa sasa utakuta wao wanachukua mradi tu kule kafunga goli 10 tumlete, akija kwako pale goli 2 afiki, unashangaa kumbe ni aina tofauti na kwenu mlipomleta.
Wadau wameendelea kutoa maoni yao kuhusiana na mada tulionayo kwa siku ya leo ndani ya Kabumbu Show tukiwa mtaani, na tumekuwa tukitazama dirisha la usajili ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara tayari liko wazi na timu mbalimbali zinaendelea kufanya usajili, lakini kubwa zaidi ni kwa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club sambamba na Young African ambao hawa ndio tunasema club kongwe kabisa Tanzania. Zimekuwa zikifanya usajili kwa kugombea wachezaji, huyu akimtaka huyu basi na huyu anasema namtaka huyu. Unafikiri hii ni njia sahihi ya soka letu kupiga hatua ama ni falsafa tu ambazo zimepitwa na wakati?
Hii kwa kusema kweli si njia sahihi ya kuweza kuendeleza mpira, kwa sababu unapotaka kuendeleza mpira lazima uwe na mipango thabiti, kwamba usifikirie kwamba fulani amemchukua mchezaji fulani basi na mimi nikimchukua ndio naweza nikaendelea kimpira. Lakini sasa hivi unakuta mchezaji kwanza anaishi kwa kufikiria kwamba nikienda Simba ndio naweza nikapata mafanikio, na mafanikio yenyewe ni kwamba atasikika, atafanya nini, lakini akifika pale hakuna anachokifanya. Inakuwa ni dili kati ya mchezaji na kiongozi. Kwa hiyo viongozi wa timu zetu kubwa wako kwa ajili ya kutafuta maisha, sio kwa ajili ya kuendeleza mpira.
Sio kugombea wachezaji ndio tunanogesha utani wa jadi kwa timu hizi mbili.
No, hapo haiwezekani. Kwa sababu gani? Kama kugombea wachezaji ili upate mchezaji mzuri, Yanga ilifanya usajili mzuri sana mwaka jana, I mean. Lakini katika usajili huo, hiyo hiyo Yanga ikaja kupigwa na Simba at least mara mbili mara tatu.
Wachezaji ni wengi sana, tena vipaji viko vingi, ila hizi timu mbili zina matatizo yake tokea zamani, kwamba mchezaji akimtaka Yanga basi na Simba namtaka huyo huyo, au mchezaji akimtaka Simba basi na Yanga namtaka huyo huyo. Sasa ukiangalia kuna wachezaji wengine kweli wapo aina kama Busungu, lakini sasa watu wanaangalia kwenye kuscore magoli. Unaona, mchezaji mmoja striker anatakiwa kwenye kuscore magoli. Sasa mtu kama Busungu asipomsajili kama Yanga, basi Yanga mimi nitaona hata uongozi wake kidogo hauko makini kwenye kusajili.
Na wakati fulani wanamsajili Hussein Javu kwenye timu kutoka Mtibwa Sugar, alikuwa ana magoli mengi sana. Performance yake mbona haikuwa nzuri ndani ya kikosi cha Young African?
Unajua mtu kama Hussein Javu alipotoka Mtibwa kuja Dar es Salaam Yanga African, Yanga walimuona ni mchezaji mzuri. Lakini alipotoka kule Javu kuja hapa Simba Yanga hapa, kwamba yule kocha mwenyewe alikuwa ampi sana nafasi.
Mtazamaji wa East Africa Television, hii ni Kabumbu Show. Vodacom, kazi ni kwako, mtandao bora kabisa Tanzania na unaofanya kazi nzuri kweli kweli, ndio unaosababisha sisi kufanya mambo haya kwa uzuri sana. Umesikia maoni ya wadau wa soka kuhusiana na hili kwamba dirisha la usajili ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara linaendelea hivi sasa. Kwa mjadala mpana zaidi turejee kwake Jonas Emmanuel Maziku. Kumbuka ulikuwa nami Frank Charles Gibebe, Kabumbu Mtaani kwa siku ya leo.
Asante Frank Charles Jibebe kwa yale ambayo umezungumza na wadau wa soka, lakini pia kwako ambaye uko nje ya Dar es Salaam unaweza kutumia namba inayopita katika runinga yako hapo chini kututumia video yako ya WhatsApp ukichangia kwa hiki ambacho tunakizungumza hivi sasa, na sisi tutakirusha. Thamani ya wachezaji wanaoshiriki ligi kuu ya Vodacom iko vipi katika vilabu vyao Limai?
Thamani kwa kweli kwa miaka hii ya karibuni imeshuti, imefika kiwango kikubwa sana. Mimi yani nikijivisha wachezaji ni faida kwa wachezaji, kwa sababu wachezaji sasa wanakuwa na uhakika wa kuendeleza maisha yao ya sasa hivi na ya baadaye, lakini kile wanacho deliver uwanjani baada ya kupata fedha nyingi ndicho kitu ambacho pengine viongozi wanatakiwa kukifanyia kazi, kwa sababu unakuta mkataba ni kweli kwamba fedha nyingi mchezaji kasajiliwa, lakini mchezaji anaweza kaperform hardly mwaka mmoja sana, mwaka mmoja na nusu,
Na hili ndo ambalo linafanya hata wachezaji kutoka Uganda, Kenya wanakimbilia Tanzania.
na hicho ndio kimekuwa kinavutia, sio kitu kingine.
Iko vipi Matola?
Sana thamani ni kubwa sana. Ukiangalia Afrika Mashariki na Kati, Kenya, Uganda, Tanzania, kiukweli thamani ya mchezaji wa Tanzania ipo juu sana. Hata malezi ya mchezaji wa Tanzania, kwa sababu unamsajili kwa hela nyingi, unamlipa mshahara na bado unampa gate collection, ambako mimi naamini kabisa Kenya, Uganda vitu kama hivi hamna kabisa.
Uganda.
Na pengine ligi zao zinatuzidi kwa ubora, ama sisi ligi ya Tanzania ndio bora kuliko Kenya na Uganda?
Ligi moja kati ya vitu sasa hivi ligi yetu sisi imekuwa ni maarufu sana katika eneo la hizi nchi za maziwa makuu, ukiachilia mbali ligi ya Kongo na ligi ya Sudan, ligi nyingine ambayo ni maarufu ni ligi ya Tanzania na inaongeza ya umaarufu.
Umaarufu sio ubora mayai.
Sasa swala la ubora bado ni tabu, kwa sababu vilabu vyetu siku zote vimekuwa vinaishia hatua ya, haijawahi kuingia kwenye hatua ya makundi kwenye ya
Kama ilivyo England ni maarufu, lakini Hispania ni bora.
lakini ikija Champions League ya ubora, kwa sababu ubora unapimwa kwa vilabu kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa.
Tufanye nini thamani ya wachezaji wazidi kuifanya kama vile fedha wanaolipwa Matola?
Mimi nafikiri ni mikakati tu na viongozi na makubaliano na wachezaji, kwa sababu kama ilivyoongea Mayai hapa, unakuta mchezaji ukishamsajili unakuwa humpi mikakati kutokana na mkataba wake unavyosema. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba utamwekea vipengele katika mkataba wake, basi na imani kabisa anaweza kafanya vizuri, kwa sababu ukimweleza kwamba nitakulipa kama utafanya hivi na usipofanya hivi basi mimi sitakulipa hiki ambacho nimekwambia hivi, nafikiri hata mchezaji atakuwa hawezi kulala, ataamka na kwenda kufanya kazi ili alipwe kile ambacho anatakiwa alipwe.
Mkataba ukiwa constant kwa miaka miwili kwamba utalipwa tu shilingi 20,000 kuanzia mwaka huu mpaka 2019, kunaweza kukawa hakuna motivation nyingine, kwa sababu anajua nina miaka miwili nitakuwa nalipwa kiasi fulani. Lakini ukiweka kwamba mwaka wa kwanza ukifunga goli 6 tutakuongezea shilingi 5,000, usipofunga goli 6 tutakukata shilingi 5,000, mchezaji huyu hawezi kulala.
Kwa maana hiyo Tanzania ukishachukuliwa ukicheza cheza kwa uwezo wako ambao unao.
Hata kama utakaa benchi una uhakika kuchukua mshahara ule ule ambao uliosaini. Kwa hiyo hiyo kwa kweli kwa kiwango fulani inafanya kutokuwepo kwa ushindani, kwa sababu kila mchezaji hata kama anakaa benchi unakuta analipwa kile kile. Kwa hiyo sometime nafikiri viongozi wanatakiwa kuangalia namna ya kutengeneza mikataba ili kutengeneza ushindani.
Na hicho alichosema pia ni jambo kubwa, ni kitu kikubwa sana, kwa sababu mimi nakumbuka kipindi sisi tunacheza mpira na Kinari kulikuwa mambo ya mikataba hakuna.
Hakuna hicho.
Unakwenda una sign tu yani. Na ukisha sign ina maana kama perform
Unasaini wapi kama mkataba hakuna Mayai?
Ilikuwa ni form mama wakati ule, form mama majina yote
una sign tu form mama tu una sign. Na ukisha sign ina maana hata ligi ikianza kesho kutwa, performance yako ikiwa chini ina maana klabu inaweza ikakuondoa wewe.
ikakuondoa.
Kuboreshwa kwa timu za vijana academy kunaweza kukachangia kwa timu hizo kuondoka katika jambo la kupigana vikumbo katika usajili.
Ni kweli, na sasa hivi vilabu kwa utaratibu ambao CAF wameleta wa CAF Club Licensing, kila timu inatakiwa kuwa na timu ya vijana. Unajua kanuni zinatamka hivyo, lakini timu unakuta labda timu zilizokuwa serious ni Simba ambao kile kikosi cha timu B ambacho walikuwa nao Matola pamoja na timu kama ya Azam ndio kidogo ilikuwa serious, Simba B walikuwepo hawa kina Matola, walikuwa wanaisimamia Matola, lakini kwa timu nyingine ilikuwa ni kama vile hakuna timu, kwa sababu naona tukaacha mashindano tu.
Kwa maana hiyo sasa hivi hamna
Lakini kwa sasa hivi kwa hii sheria inayokuja kuanzia mwakani, kila timu itawajibika kuwa na timu ya vijana ya under 20 na timu ya under 15. Bila kuwa na timu hizo mbili ambazo wamesajili na inaonekana wachezaji, hawezi kupata leseni ya kushiriki ligi kuu ya Vodacom. Sasa pengine kuanzia hapo inaweza ikawa sasa kikubwa kitakuwa ni usimamizi, namna ya kusimamia ili hicho kweli kitekelezeke.
scout. Mnafanyaje wachezaji kuwapata, hasa wewe ambao ulikuwa nao katika timu ya vijana?
Alika kiukweli utaratibu wa Tanzania sasa hivi kama ilivyosema Ali hapa bado kabisa. Kwa hiyo sisi utaratibu unaopata ni kama ilivyoongea Ali, kuweza kumuuliza mtu fulani kwa sababu yuko sehemu fulani. Unaweza kusikia Uganda kwa mchezaji mzuri ukamtumia labda kuna mtu Uganda bana mchezaji yuko hivi yuko hivi, akakupa data zake na wewe ndo ukafuatilia. Lakini kusema kwamba sasa hao ni mascout ambao wameajiriwa kwa ajili ya klabu nchi sasa hivi naona hamna kabisa.
Hii haiwezi kuchangia kwamba kile mtu labda mchezaji yuko Songea amesha kuitumikia klabu ya Simba ama ya Yanga akawa na ndugu yake Songea akaamua muunganisha aje acheze. Hamna undugu ambao unaweza kufanyika.
Kukosekana kwa maskauti ndio kuna kusababisha mambo hayo ya kutokea, kwa sababu kama kulikuwa na scouting, mimi wewe nakujua Jonas kwamba Miaka 5 iliyopita na kufuatilia na kujua mwaka fulani ulikuwa unacheza ulifunga magoli mawili, mwaka uliofuata ulikuwa kwa hiyo kukosekana kwa scouting ndio kunasababisha mchezaji huyo kwamba from nowhere mtu anatokea anafunga magoli 7 alafu watu wanamgombania alafu mwakani anapotea.
Ilikuwa hatari sana. Moja ya vitu ama misimu ambayo nimeshuhudia mimi kwa macho yangu, sijui nyie ama enzi za nyuma hizo. Moja ya misimu ambayo nimeshuhudia na wachezaji wengi wa kigeni na wakitoka Brazil ni msimu huu ambao umemalizika. Scout ilifanyikaje kuladi wanakuja au utaalamu wa Mashio Maximo
Msimu huu uliopita ambao walianza na kocha mwalimu Masio Basilio Massimo, ni kwa sababu kocha alikuwa kutoka Brazil, kwa alikuja na wachezaji wake na utaratibu aliokuja nao ulikuwa ni kwamba yeye ndio alikuwa mwenye alipewa mamlaka ya kufanya usajili kwa 100%. Kwa hiyo wale wasaidizi wake na ile kamati ya ufundi ilikuwa inamsikiliza yeye. Kwa hiyo walikuja ndo akasajili kina Gelson Santos Santana Jaja pamoja na Coutinho of course, ambao baadaye Jaja aliondoka na Coutinho ndo huyu ambaye anakaribia kuondoka. Kwa hiyo kikubwa hakukuwa na proper scouting system, lakini yeye kocha mkuu ndio alikuwa na mamlaka hayo na aliamua hivyo, na kwa sababu alipewa mamlaka hayo kwa mujibu wa walivyokubaliana, kwa hiyo ndio hicho kilichotokea.
na Emerson akaja baadaye. Coutinho ana nafasi katika klabu ya Simba.
Coutinho mimi naweza kusema sio mbaya sana. Hakuwa mbaya sana, mchezaji mzuri ambaye anaweza kucheza hata Simba ujue. Lakini kwa wale wengine waliokuja nao mwalimu kiukweli hawakuwa sahihi kucheza Yanga.
Pengine ukiambiwa upewe hela kumsajili ama upendekeze kama mwalimu wa klabu ya Simba, Coutinho anaweza akawepo.
Katika mapendekezo yangu mimi Coutinho anaweza kuwepo kwa sababu ni mchezaji mdogo, ana talent mzuri.
Mimi nitafanya mpango hatuwezi.
Haina tatizo.
Basi haya ambayo huwa yanajiri kila siku ya Ijumaa na marejeo yake siku ya Jumamosi ndani ya Kabumbu Show ya East Africa Television. Asante kwa kuitazama. Hiki ni chanda chema kilichovishwa pete. Mimi ni Jonas Emmanuel Maziku nikiwa na wachambuzi wa soka Ali Maite Mbele pamoja na Suleiman Matola, viungo wa soka ambao wameshawahi kutokea katika ukanda wa Afrika Mashariki. Tunakuacha na mchezaji wa wiki. Tukutane katika Kabumbu Show ijayo. Bye bye.
Mziki wangu ni mchakato, ni kuhusu kusambaza hisia, kusherekea na kwenda na mdundo. Mziki inaniwezesha kusikiliza, kupenda, kusambaza nyimbo nizipendazo kwa rafiki zangu na familia yangu. Hivyo basi, jiunge na mchakato wa mziki kuanzia sasa, uweze kufurahia mziki kwenye store kubwa ya muziki, tena ya wanamuziki wa kitaifa na kimataifa. Hifadhi nyimbo zipendazo na uzisambaze. Download ama pakua application ya mziki kujiunga na mchakato wa kusikiliza, kupenda na kusambaza mziki. Pakua nyimbo zilizo kwenye chati, hifadhi nyimbo zipendazo, sambaza kwa rafiki zako.
Nadhani katika historia yangu kiufupi, yani kuna kocha ambaye aliibua kipaji changu, naye kocha huyu anaitwa Joseph Marwa. Ni kocha ambaye kwa sababu mimi wakati naanza kucheza mpira kuna shule ambayo nilipitia ni ya Dodoma, lakini ni academy ambayo inaitwa Meriwa High School. Lakini katika hiyo Meriwa High School nilianza form 1 mpaka form 4 nilisoma hiyo shule, nilikuwa nasoma bure kwa sababu ya mpira. Kwa hiyo kuna kocha ambaye aliweza kunisaidia mpaka leo hii inaonekana mimi ni mchezaji ambaye anacheza ligi kuu, anaitwa Joseph Marwa. Kwa hiyo namkubali sana kwa hilo na namshukuru sana mpaka leo hii niko hapa. Ambapo nilianza kucheza nikiwa under 17 kwa Coca-Cola, nikiwa na timu ya mkoa wa Dodoma. Baada ya hapo nikachukuliwa na timu ya Polisi Dodoma ikiwa daraja la kwanza. Tukacheza daraja la kwanza mpaka tukaipandisha ligi kuu ambayo ni msimu kama misimu miwili hivi ikashuka tena. Ilivyoshuka nikabakia hapo tena nikaipandisha kwa mara ya pili. Nilivyoipandisha tena tukashuka. Baada ya kushuka nikachukuliwa na Stand United. Changamoto zipo. Nadhani changamoto ya kwanza naweza nikasema ni mwalimu. Unakutana na walimu ambao walimu ni wengine ma professional kutokana kwa sababu kama timu yetu sisi ilikuwa na mwalimu hapa Tanzania. Baada ya mwalimu wa Tanzania kutoka akapatikana mwalimu Mganda kama hivyo, inabidi ufight kwa nafasi ambayo unacheza mimi uweze kupata nafasi ya kucheza. Na changamoto nyingine unakutana na mchezaji ambaye kwa nafasi ambayo anacheza naye ni mchezaji ambaye anacheza timu, ameshacheza timu kongwe. Kwa hiyo unawezaje kupambana naye kupata nafasi? Ndio kufanya mazoezi kwa bidii, na kama hivyo unafanya mazoezi kwa bidii na kwenye mazoezi uhamishie kwenye mechi, nadhani unaweza kupata nafasi na ukaendelea zaidi. Nadhani tofauti hakuna sana, ila kuna vitu ambavyo unapata ni vichache sana, kwa sababu naweza nikasema tu tofauti ni ndogo sana. Kiukweli nadhani ni Kipre Tchetche wa Azam, kwa sababu ni mchezaji professional ambaye anajitambua nini anafanya na ni mchezaji mzuri kiukweli, kwa sababu anaweza kuscore, anaweza kupiga chenga, yani hivyo, ni mchezaji mzuri. Kiukweli namkubali Mbwana Samatta kwa sababu ni mchezaji ambaye anajitambua, sasa hivi anacheza soka ya kulipwa. Nadhani na mimi natamani niwe kama yeye siku moja. Mimi napenda ugali samaki.
Kiukweli hapo naweza nikasema ni maslahi tu. Timu ikikaa vizuri tukaongea, tunaweza tukafanya kazi, lakini sana sana napenda Azam kwa sababu ni timu ambayo imejiendeleza kiukweli na vijana wa kutosha, vijana inakuza vijana, na baada ya vijana kuna wachezaji ambao wakubwa mpaka sasa hivi wanapandishwa kutoka timu under 20 wanapandishwa timu kubwa. Kiukweli nakubali timu hiyo kwa sababu ina mazingira mazuri.
Kipindi hiki cha Kabumbu kimeletwa kwako kwa udhamini wa Vodacom, kazi ni kwako.